Ndugu zangu wana Kaliua, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alitupa maelekezo mahususi sisi Wizara ya Maji. Alisema ya kwamba yeye ni mama na asilimia kubwa anayoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama. Hataki kusikia, hataki kuona wamama wa Kaliua, wamama wa Tanzania wanapata changamoto kubwa sana ya maji. Eneo hili la Kaliua ni eneo ambalo limeteseka kwa muda mrefu juu ya adha ya maji. Mheshimiwa mbunge wenu, Mheshimiwa Kwezi, Mheshimiwa Rehema, walivyoingia katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ajenda yao namba 1 maji, ajenda ya pili maji, ajenda ya tatu maji. Lakini leo tumekuja juu ya ahadi ya muda mrefu sana juu ya ujenzi wa mradi mkubwa wa kuyatoa maji ya Ziwa Victoria. Tunasema hayawi hayawi, sasa yamekuwa. Na baada ya ziki sio ziki, ndugu zangu wana Kaliua. Baada ya ziki faraja, na faraja yenu ni nani? Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo tumekuja hapa si kwa ajili ya bla bla maneno. Tumekuja hapa kuwakabidhi contractor, kwa maana ya wakandarasi ambao wanakwenda kujenga mradi mkubwa wa zaidi ya bilioni 143.26. Wanakaliua, Mungu awape nini ndugu zangu? Lakini kama maji, Mheshimiwa Kwezi analeta maji. Pigeni makofi mengi sana Mheshimiwa Mbunge. Kwa hiyo contract, please just come forward. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, Mheshimiwa mbunge, hawa ndio contractor wetu, lakini ni consultants pia ambaye atakayesimamia mradi huu na wataalamu wetu. Bwana Tindwa upo hapa karibu, ambao ataweza kusimamia mradi huu. Kubwa ni kuombe Mheshimiwa DC, pamoja na ujenzi wa mradi huu mkubwa, lakini unaleta fursa pia ya ajira. Vijana wa Kaliua, vijana wa Ulyankulu, changamkieni fursa.
Kwanza kabisa tumelipokea kwa mikono miwili na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kutufanyia katika mkoa wetu wa Tabora. Kwa mradi huu wa maji, kwanza kabisa unaenda kututolea zile shida ndogo ndogo tulizokuwa nazo majumbani, lakini pili kuturahisishia kazi za viwanda.
Mama Samia ametukumbuka Urambo na Kaliua huku magharibi, ilikuwa sisi hatuna huduma hiyo. Mungu aweze na kumbariki sana.